Kuachana na imani potofu za kutumia pembe za faru kama dawa ya kuongeza nguvu za kiume, kwa sababu kiukweli kabisa kisayansi haisaidii kitu, haiongezi chochote, kwa sababu ile ni melanin kama tu iliyopo kwenye nywele. Sasa vinginevyo labda watumie nywele kuongeza nguvu za kiume, kama wanaamini pembe ya faru inaongeza nguvu za kiume. Chemical iliyopo kwenye pembe ya faru ndio chemical iliyopo kwenye nywele. Sasa labda wakinyoa watumie nywele hizo kutengeneza unga, alafu wachanganye kama na chai na nini wanywe, alafu waone kama itawaongezea nguvu za kiume, kwa sababu it's a myth, ni uongo ambao hauna sayansi yoyote ile ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nimefurahi sana kuwa sehemu ya hafla hii ya kuzindua huu mpango kazi wa ulinzi wa faru wa namna ya kufanya uhifadhi endelevu wa faru, na niwapongeze waandaaji wa shughuli hii, lakini pia zaidi timu ya wataalam ambayo imeshiriki katika kuandaa huu mpango kazi. Na hii ni hatua mojawapo, safari ndio kwanza inaanza. Kazi kubwa tulionayo mbele yetu ni kutafuta hizo dola za Kimarekani milioni 61 ambazo zitatuwezesha kutekeleza mpango kazi huu, lakini pili, kuutekeleza on the ground, the actual implementation of the plan, which I believe is even more important than drawing the plan itself. Kwa hivyo nitoe rai kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii akishirikiana na ofisi yetu ya huyu mratibu wa mpango huu wa faru kuweka mikakati madhubuti ya namna ya kupata hizo fedha, lakini pia namna ya kuhakikisha mpango kazi huu unatekelezeka na sio unakuwa mpango wa kuwekwa kwenye makabati, bali uwe mpango unaotekelezeka on the ground.